Habari wa Tanzania, East Africa, Afrika na dunia nzima na waandishi wa habari pia. Naitwa Anna Kwai, ni meneja wa Our Miracle Garden. Our Miracle Garden ni eneo linalopatikana mkoa wa Pwani, mkabala kabisa na mkoa wa Dar es Salaam. Ukiwa unatokea Dar es Salaam ni jirani kabisa na hapa kwenye bustani yetu ya maajabu. Ukiwa unatokea Dar es Salaam, bustani yetu ya maajabu inapatikana mkono wa kulia, mkabala na shule ya Mtambani, iko karibu kabisa na barabara ya lami, si mita nyingi kutoka barabarani kufika hapa kwenye bustani yetu ya maajabu. Huduma tunazozitoa katika bustani yetu ya maajabu ni huduma mbalimbali ukilinganisha na uhitaji wa wateja wanaohitaji huduma kama za mikutano, harusi, sherehe za birthday, sherehe za kupongezana kama vile watu wanavyofanya graduation. Tunatoa huduma ya catering, tunatoa huduma za vinywaji. Karibuni sana. Our Miracle Garden tumeona ni vizuri kumchagua balozi wetu Mr. Pimbi, kwa sababu Mr. Pimbi ni mtu wa watu, huwa anatoa huduma za kusherehesha na pia ni mtu ambaye ameshatembelea eneo letu na kulikubali kutokana eneo letu ni tofauti sana na garden zinazopatikana mkoa wa Pwani. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi kabisa kwamba eneo letu la hapa Miracle Garden ni eneo zuri ambazo tunasikia sauti za wanyama tu. Amna kelele za magari, amna kelele za shughuli mbalimbali, ni sehemu tulivu sana. Kwa hiyo yoyote atakayefika hapa tunamkaribisha. Naomba nimkaribishe balozi wetu Mr. Pimbi ili aweze kuendelea kuwaeleza huduma zetu na vitu vingine ambavyo yeye mwenyewe ameviona ni tofauti na bustani nyingine zinazopatikana mkoa huu na bustani zinazopatikana mikoa mingine. Karibu Mr. Pimbi.
Asante sana. Mimi niseme tu karibuni sana waandishi wa habari, lakini pia karibuni sana Watanzania, East Africa na dunia kwa ujumla. Karibuni sana. Kama tunavyofahamu Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, ni furaha kubwa sana kwanza kwa kuweza kuchaguliwa kuwa balozi wa Miracle Garden. Kiukweli nimefurahi sana kutokana na kwamba kwanza inaonyesha nyinyi pia Watanzania na waandishi wa habari ni namna gani ambavyo mnaendelea kumsupport Mr. Pimbi, kwa sababu kama sio support yenu manake hizi deals kubwa kubwa kama hizi nisingeweza kuzipata. Kwa hiyo kwanza niwashukuruni sana nyinyi waandishi wa habari pamoja na mashabiki kwa kuendelea kunisupport. Na nimepokea kwa mikono miwili kuwa balozi wa Miracle Garden, our Miracle Garden. Garden hii ipo huku Mapinga. Ukifika hapa Mapinga, opposite na shule inaitwa
Mtambani.
Mitambani. Ukifika hapa unauliza tu shule ya Mitambani iko wapi. Ukifika hapo katika shule ya Mitambani unakuwa umefika garden ilipo. Sasa siku zote kwa nini mimi nimechagua kuwa balozi ama nimekubali ombi la management ya Miracle Garden kuwa balozi wao? Kwanza nimejiridhisha, and I think watu wote mtakuwa mnaona hizo video ambazo zinapita hapo pembeni. Kwanza eneo ni la kipekee. Mimi naweza nikathubutu kusema Tanzania nzima ukizunguka kupata eneo lenye muonekano na mvuto kama hapa, sidhani kama unaweza ukapata. Kumbi nyingi sana zimejibanabana, maeneo mengi yamejibana, garden nyingi zimejibana, hakuna eneo la kutosha kufanya shughuli zako, la kujiachia. Lakini hapa ni eneo kubwa sana kwa kweli. Mimi niwapongeze kwa kitu mlichokifanya. Mmefanya kitu kikubwa sana kwa sababu space pia ni kitu muhimu sana. Lakini pia namna ambavyo pamepambwa, pametengenezwa, pana kushawishi wewe hata ukiwa na shughuli yako. Ukija ukipiga tu picha, mtu anaweza kukuuliza ulikuwa nchi gani? Yaani mtu atakuuliza ulikuwa nchi gani? Ulikuwa Tanzania, ulikuwa Morocco, ulikuwa Egypt au ulikuwa Spain? Ni eneo la kipekee kikweli, limetengenezwa vizuri, limewekwa katika mvuto wa kipekee na ni sehemu ambayo ukiwepo wewe mwenyewe unaenjoy kuwepo. Hapa unaweza ukafanya shughuli zako za harusi. Unaweza ukaja ukafanya shughuli mbalimbali. Maana kuna mtu akipaona namna palivyo anaanza kujiuliza maswali, sasa pale nikifika nafanya shughuli gani? Shughuli yoyote unaijua wewe, shughuli yoyote unaijua wewe ni shughuli. Hapa wanakupokea. Na moja ya vitu ambavyo nimependa, wana uwezo wa kufanya setup kulingana na shughuli yako wewe.
Yaani hivi ulivyoona hii setup namna ilivyo, ukija ukiwa na shughuli yako wanafanya setup kulingana pia na shughuli yako wewe ikoje. Hapa ukiwa na harusi wanakupokea, kitchen party wanakupokea, send off wanakupokea, kipa imara wanakupokea, mikutano wanakupokea, na wanafanya setup kulingana na huduma ambayo wewe unakwenda kuihitaji. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi, wasanii Bongo Movie, wasanii wa filamu ambao ndio Bongo Movie yenyewe, lakini wasanii wa Bongo Flava, hata wacheza mpira. Nimeona watu kuna utoaji wa tuzo aina tofauti tofauti. Haya ni maeneo ambayo unaweza ukaja ukafanya events yako ya ugawaji wa tuzo ikawa tofauti kabisa na muonekano wa kipekee. Moja ya vitu ambavyo vimenivutia ni hewa. Hapo huwezi kusikia natoka jasho wala ukakamata leso ukaitafuta iko wapi nifute jasho. Hapa ni sehemu ambayo unapata hewa nzuri kabisa na unaweza ukafanya shughuli yako ukamaliza. Na kitu kilichonivutia kingine hapa na kituo cha polisi ni pua na mdomo. Yaani hapa tulipo na kituo cha polisi ni pua na mdomo. Shule hii hapa nyuma yetu, hapa mbele kidogo kuna kituo cha polisi. Kwa hiyo security ni ya hali ya juu. Kwa ukija kwenye shughuli yako, wala watu hatuhangaiki. Kituo kiko hapo hapo. Wewe leta vurugu afu utaona shughuli itakavyobadilika kwako. Kwa hiyo nimependa pia security iko vizuri, lakini pia ni eneo ambalo linafikika, liko barabarani. Watu wengi wanakosea kuweka maeneo ya kufanyia shughuli yanakuwa mbali na barabara, inakuwa ni ngumu kufikika. Lakini hapa Our Miracle Garden eneo letu lipo jirani, yani ni pua na mdomo na barabara ya lami. Lakini kitu kingine nilichokipenda kutoka kwao, parking. Mimi nashangaa watu mnang'ang'ania huko Sinza, mnang'ang'ania sijui Bwana Nyamala, mnang'ang'ania. Parking ni shida. Hawa wana zaidi ya I can say huwa tunaita nini yale mashamba yale tunaita ukubwa gani huwa tunaita heka. Wana zaidi ya heka mbili ambazo ni parking tu. Imagine heka mbili ni special kwa ajili ya ule ukubwa wa heka mbili ni special kwa ajili ya parking. Unataka nini? Yaani ni sehemu ambayo mkija hata na magari 100 mnapaki. Sasa heka mbili unapaki magari mangapi? Wote tulioko kwenye shughuli tukiwa 300, 400 tunapaki magari yetu vizuri. Kila mtu akiwa na gari yake unapaki vizuri. Kwa hivyo mimi niwakaribishe kama balozi, niwaambie karibuni sana, especially wasanii wa Bongo Flava, mnazindua album zenu. Nimeona wengine wasanii wanaenda kwenye kumbi zimejibana, hazina mvuto, hali ya hewa sio nzuri, maeneo yamejibana, kuna msongamano, gari lenyewe kuingia ni shida. Njooni hapa Our Miracle Garden mpate huduma vizuri kabisa, maeneo yanavutia, magari yanafikika, parking ni kubwa, huduma ni ya kisasa. One of the best thing ambayo imenivutia pia ni bei ya kirafiki zaidi. Lakini hapa kuna maeneo tofauti tofauti. Ukumbi sio huu mmoja tu unauona, ukienda kule pia kuna ukumbi. Kwa kumbi, maeneo ya kumbi yako maeneo tofauti tofauti. Tunakupokea namna ambavyo wewe umekuja. Una kashughuli kako ka kitchen party tu kanahitaji watu wako wachache, tunakupa eneo kulingana na watu wako wachache uliokuwa nao. Ukihitaji watu eneo la watu hata 1000, tunakupa eneo la watu 1000 kulingana na wingi wa watu wako. Sio sehemu ambayo tunakwambia hapa mwisho watu 300 tu. Hapa hata ukiwa na watu 1000 wewe njoo. Eneo linatosha na eneo ni kubwa. Kwa hatuna mipaka. Kama una watu wako 50, tunakupa eneo linalofiti kulingana na watu wako 50. Kwa hiyo mimi niseme Mr. Pimbi, kama mnavyonijua huwa sipokei ubalozi kirahisi rahisi mpaka niwe nimejiridhisha huduma na watu wamiliki wa hawa hii Miracle Garden wana utu. Nimejiridhisha utu ni wa hali ya juu. Kwa hivyo niwaambie wateja wote ambao mnafanya shughuli mbalimbali, wasanii, karibuni sana Our Miracle Garden muweze kupata huduma iliyo bora. Kitu kingine niseme tu, nimeona wasanii wanahangaika, maskini ya Mungu, wanafanya Uzinduzi wa albamu zao, EP zao maeneo ambayo hayavutii. Wasanii acheni ubaili. Sasa mmepata eneo ambalo litakuwa lina deserve kulingana na status zenu. Kumbe zingine mtu anaenda, msanii anaenda kwenye kabaa, anaenda kuzindua, aleta anazindua EP. Unazindua EP kwenye baa? Nimeona wasanii kibao wamezindua EP zao hapa juzi juzi. Hakuna msanii aliyezindua ukumbi wa kuridhisha. Ibla huyu nani mwingine amezindua EP. Zuchu. Mnazindua maeneo ambayo hayaendi kulingana na status zenu. Acheni ubaili. Na sio swala la ubaili. Hapa Our Miracle Garden bei zetu ni nafuu. Acheni kwenda huko uchochoroni. Sehemu ambayo kidogo ukipita hivi unakutana na choo, ukipinda hivi unakutana na choo. Hali ya hewa yenyewe hata haivutii. Kwa hiyo karibuni sana wasanii, mpate huduma iliyokuwa bora. Nimefurahi.
Namba zetu za simu zinapatikana masaa 24, piga muda wowote, ni 0716 30 30 55. Na tunapatikana pia kwa namba 0652 666 994. Namba hizi zinapatikana masaa 24. Location yetu ya
Anzia kabisa our anzia our Miracle.
Location yetu ya Our Miracle Garden, garden ya maajabu, inapatikana kabisa mpakani mwa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, barabara ya Bagamoyo kutokea Dar es Salaam. Ukiwa unatokea Dar es Salaam, tuko mkono wa kulia, kituo kinaitwa Mapinga, karibu kabisa na shule ya Mtambani. Ukiwa unatokea Msata kwenda Dar es Salaam ni mkono wa kushoto, karibu na shule ya Mtambani. Karibuni sana, ni jirani sana na barabara ya lami, haizidi mita 50.
Watajie tena namba ya simu kwa msisitizo.